Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa, opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi.
My message this morning today is about that let God arise. Wacha Bwana ainuke. Tuelewa ya kwamba sisi zote tuko tu vitani. Bwana asifiwe sana. Na kila mtu ako na vita yake. Everybody has his own challenges. Kila mtu, kila mtu ana mambo anapitia. Kila mtu ana vitu inamsumbua. Kila mtu kuna vitu unataka kushinda. Bwana asifiwe sana. But it's good that when we are faced with any kind of battle, we must surrender our battles to God. We must let God fight for us. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. In our text today, the book of Psalms chapter number 68, from verse 1 to verse number 3, Biblia inasema, we can read the English version. God rises up and scatters his enemies. Those who hate him run away in defeat. As smoke is blown away, as he drives them off, as wax melts in front of the fire, so do the wicked perish in God's presence. But the righteous are glad and rejoice in his presence. They are happy and shout for joy. Let me read it in Kiswahili. Mungu huondoka, adui zake watatawanyika, nao wamchukiao hukimbia uso wake. Kama moshi upeperushwavyo, ndivyo awapeperushwavyo wao. Kama nta iliyeyeyuka mbele ya moto, ndivyo waovu wapoteavyo usoni pa Mungu. Bali mwenye haki hufurahi na kushangilia uso wa Mungu, naam, hupiga kelele na furaha. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Just thinking about how God rises with his strength. Vile Mungu anainuka na nguvu zake kwa ajili ya watu wake. Kumbuka tu hadithi ya Samson na Delila. Jinsi Delila alimhadaa Samson mara tatu kwa sababu alikuwa anataka kujua nguvu za Samson zinatoka wapi. Na akamhadaa mara tatu, na mara hiyo yote alikuwa anamfunga na kamba ngumu. Lakini wakati adui wa Palestina wanakuja, Delila anamuamsha Samson kumwambia kwamba adui wamekuja. Na Samson akiamuka, Delila akifikiria ya kwamba sasa huyu mtu ameshindwa, maandiko inatuambia alikuwa anainuka Na zile kamba zilikuwa zinamfunga zinakatika. Praise the name of the Lord. I mean, when God arises for his people, it does not matter what binds his people. Bwana asifiwe sana. Haijalishi umefungwa na kitu gani, ni lazima kilichokufunga Bwana akiinuka kivunjike. Ninatangazia mtu siku ya leo ya kwamba kama kuna vitu iliyokufunga leo hii ikafunguke katika jina la Yesu. Kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Wakati Mungu anainuka, Samson alikuwa na nguvu za Mungu, na kuinuka kwake hivi alikuwa anafungwa, na sio kufungwa kidogo, lakini haijalishi kilichokufunga. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Haijalishi, whatever the enemy is opposing will be scattered today. Kila kitu ambayo adui amepanga mbaya kwa ajili yako itayeyuka kama moshi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Tukiongea mambo ya Mungu kuinuka, tunataka kuone wakati Mungu anainuka ni mambo gani inapatikana. Jambo la kwanza tunaona ya kwamba lazima adui watatawanyika. Bwana asifiwe sana. Hiyo tumeona ya kwamba Mungu akiinuka ni lazima kila adui wako atatawanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunatangaza leo hii, every enemy that has been oppressing you, every enemy that has taken up your joy shall be scattered today in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Because that is what the word of God says. Let God arise and all his enemies. You know, the enemies of God are our enemies. They shall be scattered. Number two, when God arises in your life, joy and rejoicing shall be heard in our camp. Bwana asifiwe sana. Verse 3 inasema, bali mwenye haki hufurahi na kushangilia uso wa Mungu. Ya kwamba Mungu akiinuka, kila mahali ulilia utaanza kufurahia. Pahali ulisumbuka utaacha kufurahia. Mahali yote umehangaika sana utaanza kufurahia. Kumbuka ya kwamba adui ameimba furaha yetu. Adui amechukua furaha yetu. Watu wako na huzuni, watu wako na kilio, watu wako na majuto. Sio kwa ndoa zetu, sio kwa boma zetu, sio pahali pa kazi. Kila mahali kuna machungu na kilio. Bwana asifiwe sana. Lakini wapendwa, haijalishi, kwa sababu Mungu wetu anaenda kuinuka siku ya leo, na Bwana anaenda kurejesha furaha katika maisha yako. Na kutangazia wewe ambao umeumia, wewe ambao umejuta siku nyingi, wewe ambaye hujajua hata kupiga smile ni kitu gani, Bwana atarejesha hiyo smile katika maisha yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana ataondoa kila machozi. Najua kuna machozi watu wamelia. Machozi watu wamelia. Kuna watu wamelia kwa sababu ya watoto wao. Kuna machozi watu wanalia ya uchungu katika mahali pasiri. Maana adui ameleta machungu mengi. Watu wako na stress, wengine wako na depression kwa sababu ya hali ya maisha. Lakini naomba Mungu wa upendo, Mungu huyu anatupenda siku ya leo, aondoe kila chozi katika jina la Yesu. Aondoe kila maumivu ambayo iko ndani ya mioyo katika jina la Yesu. Unajua maumivu ya moyo sio kama maumivu yale unapata ati umevunjika mguu ama umegongwa ama umefanya. Maumivu ya moyo yana uchungu sana, na hakuna kitu inaweza iponya.
Hii ingine unaweza funga plaster, unaweza kufanya nini, lakini maumivu ya moyo inahitaji Mungu peke yake ndiye anaweza kuingia ndani ya huo moyo na kuweza kuponya kila moyo ulioumia. Bwana arejeshe, Bwana auponye katika jina la Yesu. Wakati Mungu atakapoinuka, when God arises, analete hukumu. Bwana asifiwe sana. Analete hukumu. Job chapter number 31 verse 13 and 14. Nitasoma tu yote na lugha zote. If I have rejected the cause of my manservant or my maidservant when they brought a complaint against me, what then shall I do when God rises up? When he makes inquiry, what shall I answer him? Kama nimeidharau dawa ya mtumishi wangu au ya kijakazi changu walipo shindana nami, basi Mungu atakapoinuka nitafanya nini? Naye atakapozuru nitamjibuje? Bwana asifiwe sana. Sikia habari hii ni Ayubu. Ukiangalia hapo kulikuwa na majibizano, lakini kuna neno hapa nataka uone ambayo Ayubu anasema ya kwamba kama mimi nimemkosea haki mjakazi wangu. Bwana asifiwe sana. Mungu akiinuka nitafanya nini? Na ni lazima Mungu atalete hukumu. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu watapatwa na hukumu. Wengine wametesa wafanyikazi. Bwana asifiwe sana. Wengine wamedhulumu wafanyikazi yao ya nyumbani, wamewakosea haki. Bwana asifiwe sana. Amen. Watu kama hawa, Ayubu anasema Mungu akiinuka utajibu. Wewe Bwana, wewe wekaga huyo maid kona, wewe mweke tu kona, fanyie hiyo madharau yote unamfanyiaga. Mungu akiinuka, hizo haleluya unasemaga zitaisha. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu ni Mungu wa haki. Bwana asifiwe sana. Mungu ni Mungu wa haki. Wakati mmoja tulipata msichana ya kazi. Of course hatukuwa na mwingine, huyo ndio wa kwanza. Kwa hivyo hatukuwa tunajua hao watu. Lakini alipokuja kwetu nyumbani, tunamwalika kula chakula, sisi tunakula pamoja kwa meza. Aliona hiyo anataka kukaa kwa kona peke yake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa shida sana kumconvince. Sisi tunapenda kula pamoja. Sasa mahali yote tunaendaga ni kusetiwa kona fulani. Wewe chunga sana. Bwana asifiwe sana. If you have done any injustice to someone, when God arises, there shall be judgment. Praise the name of the Lord. Kama umekosea mtu, if you have wronged anyone, when God arises, be sure, Job says, Mungu anasema there shall be partial judgment. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tujifunze kukaa na watu vizuri, na tukikosana tunasameheana. Tusiwe na hiyo mitindo ya kuchukia wengine, kudharau watu, kufanya nini. Kumbuka kwamba Mungu ni Mungu wa haki. Bwana asifiwe sana. Very, very briefly, tutafanya nini? What shall we do so that God may arise for us? Number one, do things God's way. Fanya mambo na njia ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu ana njia zake ambao anakusudia tufanye. Mungu ametupea njia ya maombi.
Tuwe watu ambao wanapenda kuspend time in prayer. Bwana asifiwe sana. Mungu ametupea talanta, ametupea uwezo. Wengine ni waimbaji, wengine ni wacheza vyombo. Tutumie hizo vitu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Usikubali kuingia nyumba ya Mungu na hakuna kitu unafanya. Jihusishe na mambo ya Mungu. Support missions. When you support missions, God will always rise on your behalf. Ukifanya kitu nyumba ya Mungu, Mungu atainuka kwa ajili yako mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 2, move with God. Move with God. Tembea na Mungu. Bwana asifiwe sana. You know, this phrase, let God arise, did not originate from Psalm 68. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa kitabu cha Hesabu, Numbers chapter number, so that I can explain a few things there. Numbers chapter number 10 verse 35. Ilikuwa hapo sanduku liliposafiri kwenda mbele, ndipo Musa akasema, inuka e Bwana, adui zako na watawanyike na wakimbie mbele zako hao wakuchukiao. Bwana asifiwe sana. So ilikuwa hivi, wana wa Israeli baada ya kuitwa na Mungu kutolewa Misri, wakaanza kutembea na Mungu. Maandiko inatuambia walikuwa wanaongozwa na wingu wakati wa mchana na ile nini ya moto wakati wa usiku. Sasa vile ilikuwa ni kwamba kila wakati wakitembea, wakati wingu ilienda ilikasimama mahali, wana wa Israeli walikuja wakasimama pale na wakaweka hema pale. Walikuwa na hema ya makutanio, ile hema ambayo Mungu aliagiza Musa atengeneze. So kumbuka hii meza ilikuwa na lile ya sanduku la agano. Hiyo hema ilikuwa na lile sanduku la agano. Na ndani ya hiyo hema pia kulikuwa na ile pasia ambayo ilikuwa imekata Holy of Holies na the Holy hivyo. Bwana asifiwe sana. So mahali walisimama lazima wangejenga hiyo hema. Na wakijenga hiyo hema waweke kila kitu ili wapate kuabudu Mungu. Wangekaa hapo kwa siku kadhaa. Alafu sasa baada ya hapo lile wingu lianze kutembea, walikuwa wabomoe ile hema. Bwana asifiwe sana. Wabomoe ile hema na wakunje kila kitu, and then waanze wote safari. Naye Musa angesema, ombi la Musa ilikuwa hivi, sasa ndio kuanza safari. E Bwana, inuka. Bwana asifiwe sana. Adui zako na watawanyike. Sasa Bwana ainuke ili ile safari watakayoenda adui zao wapate kutawanyika, watoke kwa njia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So hii ni kusema ya kwamba wakati wowote Mungu aliinuka sasa, lazima watu wangeondoka. Bwana asifiwe sana. Lazima watu wangeondoka. Nami nasema siku ya leo, Mungu akiinuka katika maisha yako, there must be a move in your life. Lazima uondoke mahali fulani kuenda mahali ingine. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanaondoka wakielekea nchi ya ahadi. Hawakujua mbele yao kulikuwa na nini, lakini walitegemea ya kwamba kwa sababu Mungu ameshainuka, mbele iko sawa. Bwana asifiwe sana. Ninaomba leo Bwana apate kuinuka katika maisha yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kila wakati Mungu aliinuka, Lazima kungeinuka changes. Lazima kungekuwa na utofauti. Lazima kitu inge change. Bwana asifiwe sana. Every time God arises, there must be change. Hallelujah. And this is what I want to decree and declare in your life this morning, that as God arises in your life, there shall be positive changes in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Waisraeli walililia Mungu ili apate kuondoka. Alipoinuka waliondoka, wakaacha hali fulani, wakaingia kwa hali ambayo hawajui. Bwana asifiwe sana. Leo hii umekaa mahali hapo sana. Bwana akasema, hii mlima mumeizunguka sana, inukeni sasa muondoke. Tunatangaza leo kwa maisha ya watu fulani ya kwamba leo ni siku ya kuinuka katika jina la Yesu. Katika maisha yako Bwana anapoinuka lazima kutakuwa na changes katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. It does not matter, but when God arises in your life, there must be changes. And it's my prayer that it shall be positive changes. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatuambia siku moja jioni Yesu aliinuka akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke tuende ng'ambo ile. Bwana asifiwe sana. Na walipoingia katika kuvuka, wakaingia katika merikebu. Wakati walipokuwa wanaenda, Yesu akiwa kwa merikebu alilala. Bwana asifiwe sana. Na maandiko yasema kwamba katika bahari kukawa na mchafuko na ikatokea dhoruba kuu sana. Bwana asifiwe sana. Mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kuingia maji ndani yake. Bwana asifiwe sana. Na Yesu alikuwa ni pale. Kidogo wakamwamsha, wakamwambia Yesu, yaani wewe huoni mambo? Bwana asifiwe sana. Huoni tunaangamia? Maana tunaangamia hapa, mambo sio mzuri. Bwana asifiwe sana. Na Yesu tu aliwauliza, mbona mmekuwa waoga? Mbona mmekuwa waoga? Yesu aliinuka akakemea upepo. Bwana asifiwe sana. Tena wakaanza kuulizana, nani huyu tena ambaye mpaka upepo unamsikiza? Bwana asifiwe sana. Haijalishi ni dhoruba aina gani umepitia, kila dhoruba ambayo umepitia katika maisha, Yesu atakapoinuka lazima itasikia sauti ya Kristo katika jina la Yesu. Kila dhoruba ambayo umepigana nayo, mambo ingine mpaka unaona kama itakumaliza, wacha nikwambie, wacha tu Yesu ainuke na kila kitu italeta mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mambo ambao saa zingine tunaona kama imetusukuma sana. Watu wengi wamekata tamaa katika maisha. Bwana asifiwe. Watu wengi wamekata tamaa katika maisha. Lakini nakwambia hivi ya kwamba haijalishi, wacha Mungu akuwe Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Wacha Mungu akuwe Mungu katika maisha yetu. Ukisikia kilio cha watu, wengine wako na njaa, kuna watu hawana kazi na wanalia. Anaamka asubuhi hajui aende wapi. Anaenda kule kuuliza kazi, anaambiwa hakuna kazi. Anaenda kule kwingine hakuna kazi. Na ako na watoto huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Maisha yake imejaa uzito, imejaa machungu. Haleluya.
Kila hali ambayo imekugandamiza, wacha leo itawanyike, wacha leo iondoke. Kila Jordani katika maisha yako, wacha ifunguke, kwa sababu Mungu ako mbele, katika jina la Yesu. Kila ukuta wa Jericho katika maisha yako, wacha lazima leo uanguke katika jina la Yesu, because God has risen in your life. Tunatangaza leo hii ya kwamba kila kifungo umefungwa kinafunguka katika jina la Yesu. Walimfunga Samson wakafikiri wamemshinda, lakini wakati uliinuka hiyo yote ikakatika katika jina la Yesu. Walipomsulubisha Yesu wakamweka kaburini, wakafikiri wameshinda, kumbe badala yake walimpea nguvu. Akaingia kuzimu, akatoka na funguo, akasema tumeshinda katika jina la Yesu. Tunatangaza leo hii ya kwamba hatutashindwa. Sio sisi, si watu ya kushindwa, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.